Big up yourself. Hey, kwenye E-News Big Stories tunagundua story ya kwanza inamhusu Uncle Zumo. Yeah, wana mtoto anaitwa Mai. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, yeye pamoja na mkewe na nini walifanikiwa kumpata mtoto mwenye kipaji. Sasa story nyingi mtaani ni kwamba wanamtumia yule mtoto wa kukick kwenye vichekesho, issue ambayo amekanusha kupitia E-News na amesema kwamba wao ndo waligundua kipaji cha huyo mtoto na amemshukuru pia Mboto kumsifia kupitia E-News. Hey, Uncle Zumo.
Mtu anakaa anasemaje? Uncle Zumo yani ujanja wake wote ni yule mtoto yani. Yule mtoto kama ikitokea siku akaacha sanaa hayupo, jamaa kashapotea kwenye ramani.
Wanasema hivyo, lakini vitu vyote ambavyo anafanya Mai sisi ndo tunamtungia na tunaamini kwamba atakapokuwa hatakuwa kama vile ambavyo watu wanavyo nani sasa hivi. Lakini sisi kadri Mai anavyokuwa na sisi tunazidi kumbadilisha. Lakini si kweli kwamba eti Mai moja kwa moja kwamba labda bila yeye sisi tuweze kufanya kazi. Nafikiri katika movie ambayo tulioitoa ile Mai kaonekana kidogo tu, lakini movie watu wameipenda, tulikuwa wakubwa wengi tu. Kuna zile za mke na mume, kuna zile za mke mwenza ambaye Mai inakuwa mara moja moja.
Kwa hiyo Mai tuseme ndo alivumbua vipaji vya wazazi wake.
Hapana, Mai hakuvumbua vipaji vya wazazi wake, isipokuwa wazazi wake ndio wamevumbua vipaji vya Mai.
Umaarufu ambao mmempatia Mai ambao nyie mnao, yani wewe ni msanii, mke wako ni msanii, Mai ni msanii, lakini mmempa Mai umaarufu mkubwa kabla ya nyie. Hamuhisi kwamba akikua ni kitu labda ambacho atakuwa hakuwa tayari kuwa nacho? Mnadhani yuko tayari kuwa na umaarufu ambao anao?
Umaarufu wa Mai umekuja baada ya sisi kuona na kuukuza kiasi kwamba amekuwa mkubwa mpaka sisi akatupita, lakini tunampa nafasi kwamba atakapokuwa kama hatohitaji kuwa msanii basi tutamwacha afanye vile ambavyo anavyotaka. Na ndio maana sisi tunakuwa tunajiandaa, yani tunafanya kazi mara nyingi. Hata sasa hivi ukiangalia kazi zetu Mai anakuwa hayupo sana mpaka watu wanakuwa wanammiss. Yale ni kama maandalizi kwamba kweli Mai katubeba, lakini isitokee tena tuende mtegemea Mai Mai Mai, itakuja kuonekana tena tunaishi kwa ajili ya Mai bure.
Kama ikitokea Mai labda akiukataa umaarufu, nyie mpo tayari kumwacha endelee na maisha ambayo atakuwa nayo?
Kama Mai akiukataa umaarufu sisi tupo tayari kumwacha, tutamwacha aendelee na maisha yake. Lakini sidhani kama atakataa, maana unajua tena mtoto wa nyoka ni nyoka. Baba msanii, mama msanii, mtoto kukataa inakuwa ngumu.
Ukubwa ambao mmempatia Mai na umri wake ni vitu viwili tofauti. Mna uhakika mtaweza kuhandle kutokana na skendo ambazo zinakuwa zinatokea Bongo, especially kwa watoto wa kike ambao wanakuwa?
Kutokana na skendo ambazo zinatokea Bongo kwa watoto wa kike ambao wanakuwa, kweli hili swala ni kwamba hata sisi tunakuwa tunalihofia, hususan sisi ambao tunavuma katika Instagram kwa sababu ina mitihani yake na watoto wanabadilika. Sisi tuna kazi kubwa kiukweli. Tuna kazi kubwa sana kumlea Mai kwa sababu watoto wengi ambao waliokuwa wanavuma kati utotoni, hakuna hata mtoto mmoja ambaye amekuwa akawa na sifa nzuri. Yaani atajitahidi sana, atajitahidi sana, basi utakuta yale mavazi ambayo anavaa sio. Yaani atajitahidi kusoma, kujificha ficha, lakini utakuta kuna yaani ukimcheki, ukimwangalia tu kwa macho, ah, mtoto tayari kasharibika labda kwa sababu hiyo. Sasa hakuna, kuna watoto wengi ambao wana vipaji kuliko Mai. Wazazi wao wanaogopa kuwaingiza kwa sababu wanasema utakuwa kama fulani, kwa kama fulani. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kufanya kwamba bwana inawezekana. Mbona Mai yupo hivi? Tunaomba Mungu na tunaomba Mai mtoto wetu wote tuendelee kumlinda.
Mboto amekusifia sana kwa sababu katika listi ya wasanii wake ambao anasema anawakubali wanafanya vizuri katika hii hawa wasanii wa mitandaoni. Sema Uncle Zumo mbona anafanya vizuri, yani haeke vitu vya ajabu ajabu. Hongera kwanza kwa hilo.
Bwana asante sana. Vile vile naweza nikasema shukrani sana kwa Mboto. Kweli Mboto bwana alinifuataga mwanzoni mwanzoni kipindi kwa na followers 6,000. Akaniambia kijana unapambana vizuri sana yani, kazi nzuri. Sasa mimi nikashangaa nikasema bro unacheka kwani na mimi nikichekesha? Akaniambia nacheka sana kuliko unavyodhani. Nikasema ndio mchekeshaji kamchekesha mchekeshaji mwenzie. Kwa hiyo Mboto namkubali sana na nafurahi. Kweli alinifuata yeye kabla hata hajanisifia katika media.
Okay. Na hiyo kufuata kuna kitu chochote ambacho umeongea cha kikazi nini au bana Zumo basi na mimi niingie kwenye hiyo Zumo family nini?
Hapana, hajawahi kusema hivyo. Isipokuwa mimi tu nilimwambia bwana bro, kama kuna kazi inatokea na unaona naweza basi unaweza ukaniita. Akaniambia poa, na mipango mingine lakini nitakustua. Kwa hiyo nikawa nasubiri hilo.